Miiba yenye uhai. Haleluya! Wanapata taabu hawapati, wanateseka hawateseki, wanahangaika hawahangaiki, wameroga usiku, wanaume tunaendelea, wameroga asubuhi, wanaume tunaendelea. Huyu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni mbabe wa wababe, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, ni Simba wa kabila la Yuda. Akisema ndiyo, hakuna wa kupinga. Injili ikisema lazima ihubiriwe, Injili Iseni bondeni lazima ihubiriwe. Na kwa taarifa yenu, wasai wa Iseni, waganga wa Iseni, ndiyo kwanza tumeanza, ndiyo kwanza tumefika. Wanasema mkutano kisha itakuwaje? Mimi ni wa hapa hapa, mimi ni wa hapa hapa. Moto ni ule ule, tabu ni ile ile. Mwambie jirani yako yo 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 yo. Mwangalie usoni, tuona na uoga uoga, mwambie kwa nini unapata tabu, au wewe ndio wao? Hey! Hey! Mwambie jirani yako hey! Mwambie jirani yako hey! Kaa sawa sawa, kaa sawa sawa, mwambie kaa sawa sawa. Uko moto jioni ya leo. Yesu Mgalilaya yuko kwenye viwanja, atakwenda kuponya, atakwenda kuokoa, atakwenda kufungua. Hakuna mchawi wala mganga wa kuzuia moto huu, wa kuzima moto huu. Huu sio wa vifuu, wala sio wa gesi, wala sio wa kuni, wala sio mkaa. Huu ni moto wa Roho Mtakatifu, moto wa mzee mwenyewe. Yeye ni mzee wa siku. Wanasema sisi ni wazee. Jioni ya leo yuko mzee, mzee wa siku, amejaa uwezo, amejaa mamlaka, amejaa uhai. Akisema ndio, hakuna wa kupinga. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Mama jirani, kaa sawasawa kwenye uwanja. Nguvu imeshuka jioni ya leo. Wako watu watapona kansa, wako watu watafunguliwa, wako watu wamekuja wamefungwa, watarudi wako salama, maana waliowaroga watapinda mgongo, watapata tabu katika jina la Yesu. Haleluya! Fungua Biblia yako kitabu cha Marko. Nitasoma mpaka nisikie haijambo. Na jirani yako mwinjilisti anasoma mpaka asikie haijambo. Kikwambia ukasoma nyumbani utajichelewesha bure. Maana Tanzania ni wavivu wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Marko sura ya 2. Akaingia tena Kapernaumu baada ya siku kadha wa kadha, ikasikia kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi. Hata malangoni akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa juu na watu wanne. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na kuwakiisha kuivunja, wakateremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, Bwana huyu anasema hivi, anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mwana, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba wanafikiri hivyo, Nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi? Wepesi ni vipi? Ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao, wakamtukuza Mungu. Wakasema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Wakanena, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Jioni ya leo kuna mtu ataondoka, utarudi nyumbani kwako, watakwambia namna hii hatukujua ungepona, hatukujua ungefunguliwa. Yesu aliyekuwa Kapernaumu yuko kwenye viwanja hivi vya Elimu Pentekoste, kambi ya ukombozi Mahanaimu. Na jioni ya leo kuna mtu anakaa salama, kuna mtu anakaa sawasawa, kuna mtu anakuwa hai. Kama sema ndio, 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 ndio. Kama sawa sema sawa sawa. Kama sawa sema sawa sawa. Mama nione kanga juu, mkizipunga, mkisema sawa sawa. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia wakati Yesu anahubiri Injili, ilifika mahali akaingia mji mmoja unaitwa Kapernaumu. Watu waliposikia kwamba Yesu yuko mahali hapo, wakaamua kumwendea. Watu wajaanza kukusanyika leo kwa Yesu. Uko mahali hapa si kwa sababu ya mtu, si kwa sababu ya dini, ni kwa sababu ya Yesu. Uko kwenye ile viwanja, uliposikia habari za Yesu nao ukakimbia. Nikutie moyo jioni ya leo, utarudi kama ulivyokuja. Iko nguvu utakutana nayo, iko mamlaka utakutana nayo, iko uhai utakutana nayo. Aliyekuwa Kapernaumu yuko Kisesa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia watu waliposikia, Biblia inasema alikuwepo mwanaume mmoja aliyekuwa ameugua, aliyekuwa ameteseka, imefika mahali amepoza. Kwa siku ya leo tunasema ameparalaizi. Huyu alikuwa si mtoto, alikuwa ni mtu mzima. Wameenda kwa waganga ikashindikana, wakala kuku zake, wakala ng'ombe wake, wakala kila kitu, akabaki maskini. Waganga wakamkataa, maana ana cha kuwapa. Ole wako mganga, naye kula kuku za watu, ipo siku utaliwa, naye kula ng'ombe wa watu, ipo siku utageukwa. Maana Yesu ana mpango na watu wa Kisesa, atakuwa mmoja baada ya mwingine. Hautakula kuku, haya majini yako hayatapata nyama, yatakula mwenyewe. Wafuga majini wa Kisesa, najua mnanisikia. Hii ndiyo saa mlioyafuga yawarudia wenyewe. Inatosha kula watoto wa watu. Kama sawa sema sawa sawa. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia huyu jamaa alienda hospitali, ikafika mahali ndugu zake wakakata tamaa ya kwamba mtu wao hawezi akapona tena. Wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa, wafuga majini wameshindwa, wanasayansi wameshindwa, wakamrudisha nyumbani. Kaa usubiri siku yako. Natangaza jioni ya leo, uliambia utakufa. Hii ni saa ya kuwa mzima, hii ni saa ya kuwa hai. Hapa si mtu, maana Yesu yuko mjini, yuko kazini. Haijalishi ulikwambia utakufa. Jioni ya leo uhuisho katika jina la Yesu. Kama sawa sema sawa sawa. Kama sawa mama sema sawa sawa. Nisikie vigelegele vyenye shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mwanaume akiwa kwenye mazingira hayo amekata tamaa, anasubiri saa ya kufa, anasubiri saa ya kuondoka. Mke wake anaomboleza, watoto wake anaomboleza kwamba kuna saa inakuja watatoka shule, hawatamkuta baba yao, hawatamkuta dadi yao. Mwanamke anaomboleza, kuna majira yanakuja, nitakuwa mjane, maana wachawi wamesema mume wangu atibike, madokta wamesema mume wangu atibike. Ghafla familia ikaanza kuwa na msiba hata kabla hujatokea. Wakati wako kwenye hali hiyo, wakati wako kwenye mazingira hayo, ghafla kwenye nchi yao, wakati wanaomboleza, na Bwana wa uzima akawatembelea, na Bwana wa uzima akaenda kwao. Majirani wakasikia ya kwamba mfalme Yesu yuko hapa mjini, na jana yake ametenda miujiza. Mambo ya pili, wakajitia moyo, wakabeba mgonjwa wao ya kwamba kabla hajafa akutana na Yesu, akutana na Yesu. Jioni ya leo usikate tamaa kabla hujakutana na Yesu, kutana naye kwanza. Kutana naye utakuwa salama, utakuwa sawa sawa. Kama sawa, sema sawa sawa. Haleluya, haleluya. Hey, mwambie jirani yako, hey, hii ndiyo injili iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wale watu wakaondoka, wakabeba mgonjwa wao. Walikuwa wanaume wanne, wakambeba kwenye godoro. Kumbuka, aliyebebwa sio mtoto, ni mtu mzima. Alikuwa anatembea, alikuwa anakimbia, lakini imefika mahali hawezi kukimbia, hawezi kutembea, amebebwa. Kuna saa unapita hivyo, kuna moja yanatokea yakikimbia kama hayo. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, kimbia kwa Yesu, maana msaada upo. Kimbia kwa Yesu, maana msaada upo. Waganga ni wapuuzi, watakula kuku zako. Wachawi ni waongo, watakula ng'ombe wako, watakuacha umepoza. Lakini mwanaume Yesu hahitaji kuku wako, hahitaji mbuzi yako, hahitaji ng'ombe wako, anataka umwamini, umwambie Yesu, mimi ninaumwa, siwezi kutembea, usiku ninapondwa, nahitaji msaada wako. Atakupa uzima bure, atakupa uhai bure, atakupa kuishi tena. Kama sawa sawa, sema sawa. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia hao jamaa wakambeba huyo mgonjwa wao, wakaenda kwenye ile nyumba. Walipofika mahali pale, wakakuta watu ni wengi, hakuna mahali pa kupita, hakuna mahali pa kuendea. Wakapiga mahesabu, huyu mgonjwa tukiendelea kushangaa shangaa, kwa sababu watu ni wengi, atafia mikononi mwetu. Tutamwambiaje mke wake? Tutamwambiaje watoto wake? Maana tulimwambia tunapeleka kwa Yesu. Walipokuta watu ni wengi, Biblia ikaniambia wakakubaliana, huyo mwenye nyumba, nyumba yake haina thamani kuliko mgonjwa wetu, tuliondoe paa tumpeleke mgonjwa akutane na Yesu. Baada ya hapo, tutakaa chini na mwenye nyumba tuweze kupiga mahesabu juu ya nyumba yake ili tuweze kumlipa. Lakini kwanza huyo mgonjwa wetu akutane na Simba wa Yuda, akutane na Mwokozi. Haya mengine yatafuata. Sikiliza nikwambie, unapotaka kuja kwa Yesu, mama sikuzuie, baba sikuzuie, mume sikuzuie, watoto sikuzuie, maana siku ile utakapokufa hakuna cha bebi wala sitiati, hakuna cha makande wala wali nyama. Unakwenda peke yako kama ulivyozaliwa mwenyewe, utakwenda peke yako. Kuna Moja huwa wanaisema tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Kumbe Yesu ndiye mwenye upendo wa kweli. Kama unafikiri tania, jaribu kufa uone kama utazikwa na mume wako au mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua mke wangu nilikuwa ninakupenda, lakini huyu Mungu amekupenda zaidi. Akifika pale kaburini, akisha kuzika, anaanza kufikiri lini anaoa mke mwingine, wewe haupo. Halo, halo, jamaa walitaka kuanza wakutana na Yesu, haya mengine yatafuata. Biblia inaniambia wakati wako pale wakavunja lile paa, wakateremsha mgonjwa wao. Wakati Yesu anahubiri Injili, sikiliza nikwambie, wewe sio wa kwanza kuhubiri Injili. Alianza Yesu mwenyewe, akawakabidhi mitume, na James anaendelea, Yohana anaendelea, Uingereza anaendelea. Hatujaanza sisi, misingi yake ni ya Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaendelea kuhubiri, mara ghafla juu ya paa akaanza kusikia Yesu anashangaa kitu gani kinatokea? Akaliona godoro linashuka juu yake, yuko mwanaume hawezi kutembea, hawezi kusimama. Akaona imani yao ya wale waliombeba, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi, umesamehewa dhambi. Yesu peke yake anayesamehe dhambi. Hakuna dini, hakuna nabii mwenye anaweza kusema hivyo. Yuko mwanaume mmoja aliyesema, nimepewa mamlaka duniani na ya kusamehe dhambi hapa duniani, sio mbinguni. Mbinguni hatusamehewi dhambi, hapa duniani. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna msamaha dhambi baada ya kufa. Dhambi husamehewa leo. Halo, wala hakuna maombi yatakayoombwa kusamehewa dhambi ukiwa umekufa. Huo ni uongo. Jioni ya leo Yesu mahali hapa, yuko Yesu mahali hapa, anakuita mwanamke KISESA, mwanaume KISESA, anataka akusamehe dhambi zako. Haijalishi umetoa mimba mara ngapi, haijalishi umeua mara ngapi, haijalishi umefuga majini mara ngapi, wala majini yasikutishe ya kwamba ukiokoka itakunyonga. Yupo anayezuia majini, anaitwa Yesu Kristo. Wala uchawi usikutishe ya kwamba nikiokoka itakuwaje. Kimbia kwa Yesu jioni ya leo, kimbia kwa Yesu jioni ya leo, ili aweze kukusamehe, ili aweze kukuweka huru katika jina la Yesu. Kama sawa sema sawa sawa, kama sawa sema sawa sawa. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia wakati Yesu aliposema mwanangu, umesamehewa dhambi, walikuwepo waandishi waliokuwa wanampeleleza, wakaanza moyoni mwao, huyu ni nani anayesema maneno namna hii? Oh, huyu anamkufuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu peke yake ni mwenye uwezo kusamehe dhambi. Yesu akafahamu rohoni mwake ya kwamba unaongea namna hiyo, akauliza, vyepesi ni vipi kumwambia jitwike godoro au amesamehe dhambi? Akaambia, tangu leo mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi, na mimi sitaona aibu kusema jioni ya leo, Yesu anasamehe dhambi, anaokoa. Hata kama umetumwa kuja kupeleleza, waandishi mpaka leo wapo, nami nagongomelea ya kwamba Yesu ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasamehe dhambi. Haleluya, haleluya.
Sawa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia akamwambia mgonjwa yule aliyekuwa amepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Alipoambiwa namna hiyo, ghafla mifupa ikawa hai, mishipa ikawa hai, mwili ukawa hai, mwanaume akasimama. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako, nenda kwa mke wako, nenda kwa watoto wako. Yule jamaa akatoka akiwa anatembea. Na jioni ya leo Yesu uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa. Wewe mwamini, usiogope chochote. Hakuna mbingu ya waoga. Ukimwogopa baba, ukienda jehanamu atakusaidia kuungua. Ukimwogopa mume, ukienda jehanamu atakusaidia kuungua. Utalilia kushoto, yeye analilia kulia. Jioni ya leo kimbia kwa Yesu ili usiangue, ili usiwe mwokozi katika ule moto wa jehanamu. Sawa, sema sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa alikwenda akiwa amebebwa, akarudi akiwa anatembea. Biblia inaniambia wale walikuwa wanampinga walipoona amesimama, walipoona anatembea, wakaanza kuimba wimbo, namna hii hatujapata kuona, namna hii hatujapata kuona ya kwamba waliopoza wanaweza kutembea, wanaweza kusimama. Na jioni ya leo wako watu watakutana na Yesu, majini yatawaachia, magonjwa yatawaachia, mapepo yatawaachia, watarudi nyumbani kwao wakiwa sawasawa. Familia ya yule mwanaume wakatoka nyumbani, wakafika njiani, wakaona mwanaume amebeba godoro, ya mioyo yao ikaanza kuhuzunika, yamkini baba yetu amefia kwa Yesu, yamkini mume wangu amefia kwa Yesu. Wakati wanaanza kuomboleza, ghafla wakashangaa, mbona ule mwendo anakuja nao ni kama wa baba, ni kama mume wangu. Alipokaribia akaimba mbio, hakuna Mungu kama wewe, umeweza kunisimamisha. Ghafla ghafla, familia iliyokuwa na huzuni ikawa na furaha. Na jioni ya leo yuko mleta furaha, yuko mleta amani, yuko mleta matumaini katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mko katika tamaa kiasi gani, wanasema wewe ni wakufa, wanasema wewe utaishi tena, yamkini ndoa yako umeambiwa ukirudi jioni haipo. Yuko anayeweza kuirudisha, yuko anayeweza kuifanya ikawa hai. Yeye hakuja kuua, alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hao wanaume hakuna ambacho kingewazuia kukutana na Yesu. Walikuwa tayari kubomoa nyumba ya mtu maadamu mgonjwa wao akutana na Yesu. Na ukikutana na Yesu hautabaki kama ulivyo, lazima ukae sawasawa. Wako watu walikutana na Yesu wakiwa wanatokwa damu, wakarudi nyumbani kwao wakiwa wako salama katika jina la Yesu. Halo, kama sawa, sema sawa sawa. Mwangalie jirani yako usoni, muulize tuko pamoja? Anasemaje? Mwambie unaweza kunipa mkono wako? Afu akikupa mkono usimwachie. Mwambie nipe mkono wako rafiki. Mwambie nipe mkono wako rafiki. Mwangalie usoni alafu. Wakati anakupa mkono usikubali angalie kisogo. Akuangalie usoni. Alafu mwambie nakupenda. Naomba usimame kwa kuwa nakupenda. Mwambie tu kwa kuwa nakupenda naomba usimame. Mwambie kwa kuwa nakupenda naomba usimame. Hii ndio saa ya kukutana na Mgalilaya. Msaidie jirani yako ambaye kwa kuwa nakupenda, twende tukamshukuru Mungu. Yule Yesu ya Kapernaumu yuko chini. Amejaa mafuta, amejaa uhai. Anataka msaidie mtu mmoja.
Huyu mwanaume alikuwa amepoza. Yamkini hujapoza mwili lakini umepoza akili, maana kuna akili zilizopoza jioni ya leo zinakaa sawa sawa.
Unastahili kuabudiwa, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili kuabudiwa, wastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa Yesu.
Inua mikono yako tumwambie Bwana unastahili. Oh. Nakusubiri rafiki. Anakupenda ndio maana anakuambia upite mbele. Anakupenda anakuambia upite mbele. Ni upendo wa Yesu tu. Hakuna kingine sasa ni upendo unatusukuma kufanya haya. Ni upendo unatusukuma kufanya haya. Ni upendo unatusukuma kufanya haya. Ni upendo tu unatusukuma.
Unastahili Bwana wa mabwana,
Ni upendo tu unatuambia tukwambie uje mbele. Ni upendo tu mtu wa KISESA.
unastahili kuheshimiwa Baba, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili Yesu Baba, Mungu mwenye nguvu Baba.
Yesu akamwambia yule alikuwa amepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hakuna kitu cha maana kwenye maisha ya mwanadamu kama kusamehewa dhambi. Unaweza ukapewa mabilioni lakini utayaacha. Ukisamehewa dhambi ukifa, mbingu ni ya kwako. Hakuna mbingu ya baba wala mbingu ya mama, kuna mbingu ya kwako. Hakuna mbingu ya mke wala mbingu ya mume, kuna mbingu ya kwako. Unasema mhubiri jioni ya leo, natamani Yesu anisamehe dhambi. Haijalishi umeua, haijalishi umetoa mimba, haijalishi umefanya dhambi gani, yeye ni wa rehema, yeye ni wa huruma, yupo tayari akusamehe. Uko katikati yetu ya jioni ya leo, maisha yangu nataka niyakabidhi kwa Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Ni mhubiri tu ndiye anayekutazama. Nasema mhubiri, sijawahi kuokoka. Leo nataka niokoke, nimpe Yesu maisha yangu. Leo nataka nisamehe dhambi. Asante, asante Yesu. Ukiwa umenyosha mkono wako namna hiyo, naomba mtumishi wa Bwana mnisaidie kuwasogeza hao mbele, niombe nao kwa karibu. Hao walionyosha mikono wasaidie kusonga mbele. Inua mikono yako miwili juu. Naongea Kiswahili, siongee Kikuria. Inua mikono yako miwili juu. Naongea Kiswahili, siongee Kikuria. Ukiwa umeinua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, e Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo ya kuyabadilisha maisha yangu.
Jioni ya leo kuyabadilisha maisha yangu.
Takasa na roho yangu. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie niishinde dhambi, niyashinde majaribu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Bwana Yesu, unisamehe.
Jioni ya leo nimekuwa mtoto wako.
Jioni ya leo kuwa mtoto, nakushukuru upendo wako.
Ninakushukuru upendo wako katika jina la Yesu, amen.
Jina la Yesu. Amen.
Naomba unyamaze hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru moto wa damu ya Yesu, nguvu za giza, nguvu za majini, nguvu za mapepo, achia watu sasa, achia watu sasa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia watu sasa. Ardhi wake moto, ardhi wake moto, ardhi wake takatifu, takatifu.
Nakuapisha, nakuapisha, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naharibu kabisa. Naruhusu moto wa damu ya Yesu, naruhusu moto wa damu ya Yesu, naruhusu moto kwa jina la Kristo wa Nazareti.